Hodi huku.
Kumekucha jamani. Karibu.
Ndugu yangu, hiyo karibu inatoka wapi tena jamani? Ya mtoka nagonga.
Karibu.
Mbona kaa uso umekubadilika? Eti ndugu yangu.
Yaani nyie mkisikia tu sikukuu, kwaru kwaru miguu kwa watu, hamtulii majumbani kwenu.
Basi hata nimekuja kula hicho kimpunga chako. Eh?
Umefuata nini?
Nimefuata tu ndoo yangu kwa sababu ukiazimishwa ndoo kurudisha na kuaga kazi.
Ile pale.
Mpaka tufate. Haya, kingine jirani, uroho utakumaliza. Sikukuu siku hizi hamna mtu anayekuja kudoea kwa watu. Siku hizi watu wameridhika na maisha yao. Hawe hana, hawe anacho, sikukuu atatulia kwake. Kwa hiyo wewe ulivyoniona hapo akajua mimi nimekuja kula. Kwamba kwangu sina huo mchele. Kwanza yani mchele tu ndio umekufanya mpaka roho imekukunja hivi. Hayo ungekuwa unachinja ng'ombe hapo au ningekuta kilo 200 za nyama hapa, wewe si ungetoa kafara wewe? Uroho haukufai na ubadilike, na ndio maana unenepe kwa sababu ya husda na roho mbaya. Eh? Mtu umekaa ukiana na bado mchoyo. Uchoyo utakusaidia nini? Mchele? Haya. Haya. Ningekuta umeandaa hapo sijui maposhoposho ingekuwaje? Badilika. Siku hizi hamna mtu anadoea vya watu. Siku hizi kila mtu anapambana na hali yake, haijalishi anakula nini. Alafu usichojua sikukuu ni uzima. Hayo mengine mbwembwe tu, ukiwa mzima unapumua ni sikukuu tosha upo. Na marufuku kuazima ndoo yangu. Mambo ya kuwa unaazima na huwezi kurudisha, kaa bila ndoo. Kununua mchele unaweza, kununua ndoo na uchoyo tu.